Hili tukio alilolielezea Sheikh Nurdin Kishki hafidhahullah taala min kulli makruh, tarehe 11 mwezi huu wa 12 ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 15 mwezi huu wa Muharram shahrullah, saa 10 alasiri nilipigiwa simu na vijana kutoka Tandika, wakanambia, Sheikh Rusaganya, kuna viatu hapa vimeandikwa jina la Allah. Nikawauliza swali, mnafahamu kusoma Kiarabu? Wakasema tunafahamu. Mpo wapi? Tupo Tandika. Nikaambia hivyo viatu mnaweza kuvipata? Wakasema sisi tunavipata, amevivaa dada mmoja. Huyu dada si Muislamu, ni Mkristo, naye alivikuta sokoni tu, kaona ni viatu vizuri, kavipenda, akawa amevaa. Sasa alipokwenda navyo kazini anakofanya kazi yule binti, wakati anatembea wale vijana wakamwambia, mbona umevaa jina la Mungu? Yule binti akasema, jina la Mungu liko wapi? Akamwambia ile umevaa jina hapo. Sasa kwa sababu yule binti kwanza sio Muislamu, sio dini yake, kwa hiyo ile Allah haelewi. Na ukichanganya hata Waislamu wenyewe nao, Waislamu wako katika ICU kuhusu Uislamu. Yaani unapozungumzia Waislamu kuhusu Uislamu wao unasema Allahumma ighfir lahum warhamhum waskunu fil janna. Wako taaban taaban taaban. Wako taaban. Sasa akamwambia hivi viatu tungekuwa hatujaviona ungekwenda navyo, lakini midhali tumeviona huondoki navyo. Mimi nilikuwa nazungumza nao kwenye simu, nikamwambia tafadhali fanyeni mambo mawili. Kwanza, hakikisheni kwanza mnazungumza naye kwa lugha nzuri. Pili, mbembelezeni asije akavivaa. Tatu, ikiwa hapana budi vinunueni. Jambo la mwisho la nne, na kuombeni msimchubue hata kumkwaruza, msimpige kwa sababu hana kosa. Sababu mtu ambaye hajui jambo ukampiga wakati hajui, wewe unayejua ndio unafanya makosa. Kwa hiyo msimpige. Wale vijana wakasema, shekhe, tumekusikia. Wakamwambia umevinunua shilingi ngapi? Akasema nimenunua shilingi 2500. Sijui shekhe ulipowatuma watu kwenda kuvifuatilia sijui wamevinunua shilingi ngapi. Maana naona umenunua mfuko mzima. Unaona, wakasema tumevinunua shilingi 2500. Wale vijana wakaambia sisi tutakupa 3500. Hata ukitaka 5000 sisi tutakupa, lakini midhali ni jina la Allah, hatuko tayari kuona unavaa jina la Allah. Basi yule binti akapewa shilingi 3500. Wakanambia utakuwepo? Nikamwambia mimi nipo Kariakoo. Nikamwambia njoni mswali maghrib msikiti wa Manyema, mimi nitakusubiri ni mpaka Isha. Basi bahati nzuri wale vijana wakaja Manyema, tumeswali maghrib pamoja, wakauchukua mfuko wakanionyesha kile kiatu. Nilipokiangalia kimeandikwa Allah. Nikamwita imamu wa msaidizi wa Manyema, Sheikh Abubakar. Nikamwambia Sheikh, hebu nisaidie. Akamwambia hii hakuna mjadala, kiatu chenyewe ni hiki hapa. Akamwambia Sheikh, hakuna mjadala, kiatu chenyewe ni hiki hapa, kimeandikwa Allah. Kuna watu wengine, unajua Waislamu wanakuwa na mambo ya ajabu sana. Wengine wanasema bana, hii sio Allah. Haya, tunakubaliana kwamba sio Allah. Unaona? Haya, tukubaliane kwamba sio Allah, lakini imeandikwa lillahi. Maana ya lillahi ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Kosa si kosa? Hili kosa. Sasa hapa juu ukipatazama kwa makini hii alama nyeupe nyeupe, kuna kitu walichokuwa wanataka kuchora. Kwa sababu gani? Mtu akishakuwa mtuhumiwa, basi kila kitu utakachomuona nacho lazima umtuhumu. Akishakuwa mtuhumiwa na umemkuta ana makosa, kila utakachomkuta nacho umtuhumu. Wewe kwa mfano mvuta bangi, ukamkuta anavuta sigara lakini ni mvuta bangi, lazima ujue kwamba lazima atakuwa na kipisi cha bangi, kwa sababu ujamaa ni mvuta bangi. Sasa tayari walishachezea jina la Mungu. Kwa ina maana hapa kwa haraka haraka nilitulia sana, nikawa ninahisi kwamba walitaka kuandika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakawa wameuchezea wino kama alivyosema Sheikh Kishki hapo kwenye khutba. Sasa lakini hivi viatu imeandikwa made in China, alafu kuna nyota, alafu kuna Y, kuna T, alafu kuna mkato katikati, imeandikwa 5. Haya ni kampuni gani? Hii kampuni yenyewe haijulikani mwenyewe ni nani. Sasa hivi viatu ile tarehe 10 na ilikuwa tarehe 10, mimi nikawaambia insha Allah nitakifanyia vipindi Radio Khair. Ijumaa pili nikafanya kipindi cha saa 10:30.
Ambapo huwa na kipindi live kila Jumapili baada ya salatu al-asr. Lakini Waislamu hawakuwa hai. Pamoja na kuzungumza saa nzima hawakuwa hai. Simu ambazo zilizokuja pale takriban zilikuwa simu 9. Mpaka mtu mmoja akasema hivi Tandika mpaka vinauzwa viatu kama hivi, Waislamu hawapo kwenye simu. Nikamwambia Tandika Waislamu wapo, na ishara kwamba wapo, hao watu wa Tandika ndio wamevigundua. Kwa hiyo ni ishara kwamba Tandika kuna Waislamu wapo, wapo makini, wamesimama na dini yao, wamekubali. Wale vijana wa kawaida tu kama wanavyosema washikaji tu, maana hata ile pesa yenyewe wamechangishana. Nasema tumechangishana Sheikh, 3500, usifanye mchezo, buku tatu na jelo kwa maisha ya Kitanzania ni nzito sana. Kwa hiyo wakawa wameniletea vile viatu ambavyo mimi ninavyo kwenye mfuko. Sasa Sheikh Kishki alipokuwa amenipigia simu kabla nusu saa kwa hutuba ya Ijumaa, akaniuliza hizi habari, nikamwambia ni kweli mimi nimesifanyia kipindi. Akanambia tafadhali njoo. Mimi sikuwa nimepanga kusalia Ijumaa hapo. Akamwambia njoo tuwe pamoja. Nikamwambia basi Sheikh, inshallah nakuja. Lazima tushiriki pamoja katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu katika imani, kama mnakumbuka, kama alivyosema Sheikh Kishki, kuna hawa comedy hawa ambao siku hizi wako TBC. Kila Alhamisi wanakuwa na mchezo wao. Kama mnakumbuka juu ya mimbari hii miaka minne iliyopita, minne nadhani minne au mitatu, waliwahi kucheza mchezo saa mbili na kasorobo. Mimi nikiwa nyumbani kwangu naangalia TV. Anasema amije hii, lete mfano. Nakumbuka kuna wakati walikuwa wanawaigiza Wapemba kuzungumza. Wakazungumza siku ile, naangalia saa yangu saa mbili kasorobo. Asema kuna mithali ya wahenga isemayo ukichezea tumbo inasema ya laitani rubaba, ya laitani kuntu rubaba, ya laitani kuntu rubaba. Pale pale usiku ule ule nikampigia simu Sheikh Suleiman, nikamwambia Sheikh Suleiman, naomba hutuba kesho, kuna watu wamemchezea Mungu, sikai kimya. Nikapata hutuba, nikazungumza hapa, nikawaambia, walikuwa kina Joti, nikawaambia kama hamtowaomba radhi Waislamu hatufanyi maandamano, tunawatafuta katika vichochoro, tunawapiga kabali tu. Wapo tayari watu kufanya kazi ya Mungu, hatuna muda wa maandamano. Unapigwa kabali tu, watu wanakuondoa akhera, na utatoa ushahidi kwamba nimekufa kwa kupigwa kabali, niliichezea Qur'an. Bahati nzuri Jote alizungumza na mimi, nishapoteza namba yake karibuni miaka miwili mitatu, mambo ya kubadilisha badilisha simu haya. Akaambia mwana mheshimiwa, nikamwambia mimi sio mheshimiwa. Shekhe akaambia, nikamwambia naomba radhi, nikamwambia Uislamu sio dini yangu Rusaganya, ni dini ya Mungu. Nendeni mkawaombe radhi Waislamu. Hawakufanya kitu kama kile. Sijasikia kuomba radhi. Wakakaa kimya. Tangu siku ile wamekuwa na adabu. Lakini sasa ndugu zangu katika imani, mimi nina tabia moja Sheikh Nuruddin, nina tabia ya kuangalia TV. Na ndio maana wakati mwingine huwa nazungumza vitu hapa mtu anasema huyu kavitoa wapi? Unapokuwa daia lazima uwe na tabia ya kudodosa. Jana nilikuwa naangalia TV baadhi ya vipindi. Juzi nimesimama pale hapa Shibam, kituo cha Shibam, nilikuwa nakwenda mjini. Time za saa 6 nilikuwa nakwenda Radio Khair kufanya vipindi kurekodi. Zamani kuna mtu mwenye gari T 506 BJM. Mmiliki wa gari T 506 BJM. Mwenye gari namba hii anatakiwa atoke nje. Nadhani ni gari ambayo kuna watu wanahitaji kutoka. Nadhani atakuwa amejisikia. Juzi nilikuwa naangalia, nimekuta mchezo unachezwa, mchezo wa ajabu. Nikasema hivi ni kweli serikali ipo? Serikali na wizara yake ya mambo ya michezo wapo? Mambo ya maadili yapo? Mchezo wa ajabu sana. Mbe kwenye kituo cha basi, binti mmoja amevaa, amefunga makanga, amekuwa mnene huku nyuma. Alafu kuna mmoja katika wasanii amempanda huku mgongoni, huyu binti anakata kiuno. Nikasema hivi ni kweli serikali hii ipo hai? Hawa viongozi wapo hai? Huyu alikuwa atakiwa akamatwe na TV yake awekwe ndani. Unaua maadili ya Watanzania. Lakini viongozi inna lillahi na raia inna lillahi, wote taabani. Sasa hii ni hatari. Sasa kuchezea kitabu cha Mwenyezi Mungu ama jina la Mungu ni haramu. Kuna aya ameisoma hapa shekhe, anasema waqad nazzala alaykum fil kitab Mmeshateremshiwa katika Qur'an, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, mkisikia maneno ya Mungu, aya za Mungu zinakufuriwa, wayustahzau biha, zinakejeliwa, fala taqudu ma'ahum, msikae nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Innakum idhan mithluhum, mkikaa nao wakati wanachezea maneno ya Mungu, wanamchezea Mungu ama wanamchezea Mtume, innakum idhan mithlahum, nyinyi mtakuwa kama wao. Innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa kama wao. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafir. Ndugu zangu katika imani, haya mambo yamekuwa mengi sana. Sheikh Kishki, nikwambia kitu kimoja. Humu msikitini, naomba mniwie radhi niseme, mimi ni mpenzi wa mpira, lakini kitendo walichokifanya Yanga na Simba, na juzi nimezungumza tena, kitendo walichokifanya Yanga na Simba siku ile, viongozi wa Yanga tangu siku ile na Simba, mimi nawaita wale ni washenzi na Mungu awalani, kwa sababu ni haram, ni haram, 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 hata kwa utani kuitania Qur'an haiwezekani, haiwezekani. Sababu nyuma kulikuwa kuna chapa ya taasisi ya pombe ambayo inadhamini michezo, na hapa mbele kulikuwa kuna Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad. Tulizipata zile tiketi, lakini Waislamu walivyokuwa ni marehemu wamekwenda uwanjani. Subhanallah, ni kitendo kibaya sana, ni ushenzi. Juzi nimewaita na leo nawaambia, kwa sababu leo wataniona vizuri kwamba niko vipi. Mendo Rusaganya, viongozi wa Simba na Yanga, kitendo mlichokifanya ni washenzi, Mungu awalani. Na ndio maana hawatoisha kupigana mpaka klabu kiyama inasimama. Huyu kamtia kidole huyu, huyu kafanya hivi, hawana chochote, hawana mpira, hata ligi ya Chalinze itawafunga. Mungu kishawalani. Wameichezea Qur'an. Kitu kingine, nyewe vijana wa Kiislamu mliopo hapa ndani, nadhani kama ile itawachukua vizuri. Chukua mfano, kuna jezi ya Barcelona, Sheikh Kishki. Ina nini hapa? Naomba mseme wenyewe. Jezi ya Barcelona ina nini? Ina nini? Jezi ya Brazil ina nini? Jezi ya England ina nini? Okay, jezi ya Italy huku nyuma kuna picha ya nani na nani? Wanawake wamepeana migongo, wapo uchi. Kweli si kweli? Swali, mnavaa hamvai? T-shirt hizi mnavaa hamvai? Innakum idhan mithluhum, nyinyi ni kama wao. Sura ya 4 aya 141, 140. Tukichukua t-shirt kama hii ya Liverpool, katika nembo ya Liverpool, Sheikh Kishki, ukiitazama nembo ya Liverpool vizuri, kwa mbali ina msalaba. Ukiitazama nembo ya Manchester kwa mbali ina msalaba. Si hivyo tu Manchester, jumlisha kuna picha ya sheitani mekundu, ash-shaytanul ahmar. Waislam, nauliza, ni uzuzu si uzuzu? Tuchukue t-shirt yenye quality ya Manchester na Liverpool, tuandike nyuma Abu Huraira, Abu Bakar Siddiq, Ali ibn Abi Talib, iuzwe dukani kwa 2000, itanunuliwa hainunuliwi? Mnasemaje? Tutanunua tununui? Kwa nini uswali msikitini na jina la Del Piero? Kwa nini unaingia na Rooney? Mama adraka ma Rooney. Kwa nini uingie na jina la Richard, sijui Gerrard? Uislamu nyewe vipi? Kwa nini uvae msalaba? Lakum dinukum, msalaba una wao. Alafu Waislamu walivyokuwa wazuzu hivi sasa, Sheikh, wanavaa tasbihi. Unauliza kasema nani? Angalau kwa hadithi ya uongo, rawahu shaitan. A'udhu billah. Yani Waislamu imekuwa kama vile subhanallah, yani hawaelewi tunakwenda wapi Waislamu, tunakwenda wapi? Maadui wa Uislamu ni wabaya, maadui wa Uislamu ni wabaya. Mwaka 95 kuna kiongozi mmoja wa chama fulani cha siasa alisimama akapanda juu ya kiriri akasema hakuna kafu wala shin.
Nikamwambia we shika adabu kama alivyokuzaa babako na mamako, shika adabu. Kafu ni sura ya 50. Qaf, shika adabu. Kaf ha ya ain sad, hii ni sura. Sasa ndugu zangu, anapofika mtu anauchezea Uislamu, hapana, tukae kimya. Naendelea kuitwa hivyo hivyo, mtu wa kulipuka lipuka anasema shekhe ana jazba. Na kuulizeni swali, ukigundua kwamba mkeo ameshikwa kiunoni na aliyemshika ni fulani, kwenye sherehe yake unakwenda huendi? Mbona mna kigugumizi? Na kuulizeni, mkeo kashikwa kiunoni na yule aliyemshika mkeo kiunoni ana sherehe, utakwenda huendi? Kwa nini? Amechezea pabaya. Sawa? Tena mtu ana Sheikh Nurdin, unajua sema oya nitaua. Kwenye mke ataua, lakini Allah Allah, mtu analegea. Ndugu zangu, hapana. Na mimi ninawaambia kama alivyosema Sheikh, hawa sio kwa Waislamu, wao kuoana ndivyo dini yao ilivyopanga. Na mimi naiomba serikali ya Tanzania na bunge lake tukufu, kama wana sifa ya kiume na wamezaliwa na baba na mama, wasikubali mpaka kiyama sheria ya wanaume kuoana. Lakini kama wakiipitisha, kwanza waoane wao, waoane na harusi tuzishuhudie, halafu twende tuwapige picha. Kama wataruhusu waheshimiwa waoane kwanza, tujue jamaa huyu anamshughulikia huyu. Hii naomba serikali, kama mtakubaliana na ushenzi wa kaumi Lut, mashoga qatalahumullah aina ma wujidu, kama watakubaliana, na nina uhakika serikali ya Tanzania ina watoto wa kiume, lakini kama haina watoto wa kiume na waruhusu, wakiruhusu kuna jina tutawapa. Kuna biskuti fulani dukani siku hizi zinaitwa Choko. Zipo biskuti hizo, jirani yangu pale zipo. Kwa jirani yangu hao wanasema kweli si kweli? Nimuulize muuza duka jirani yangu, nikamwambia hizi biskuti ndio jina yake? Akambia Sheikh Rusaganya ndio jina yake hilo. Nikamuuliza, anasema ah, unasoma mwenyewe Choko. Sasa kama wataruhusu, na waomba wa Tanzania, kama serikali itaruhusu sheria hii, na sitarajii, lakini kama wataruhusu, popote atakapopita mheshimiwa yoyote baada ya kuruhusu apigwe kichwa afe. Hawafai. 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 Tabia mbaya ya kishenzi sana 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 sana. Nchi ya kwanza inayoongoza duniani wanacheza mpira mzuri sana, lakini bunge lote wamepitisha sheria ya mabwabwa. Spain. Wachezaji wazuri wapo Spain, lakini mabwabwa wazuri bungeni wapo wapi? Wapo Spain. Hii haipo. Sheikh Nurdin, sina wasiwasi, hawatakubali. Na wala msina wasiwasi. Na mimi na uhakika wabunge ni watoto wa kiume. Na wale wanawake vile vile nao watageuka, watakuwa na white cells za kiume, watalikataa hili jambo. Kwa ndugu zangu katika imani, huu ni mchezo. Lakini sasa swali, ukimpiga mtu unaambiwa siasa kali, unaambiwa amefanya vurugu, kavunja amani. Na ukijumlisha ukiwa na ndevu ndio kabisa, kama shekhe wangu hapa akiwa na ndevu ndio kabisa, watamtoa kwenye magazeti yote. Lakini tunasema kuna wakati mwingine mtu hawezi kuwa na adabu mpaka atiwe na adabu. Na mtu mmoja kule nyumbani, mtu mzima sana, ametusimulia wazee wetu, alipigwa kichwa na mwenzake, akauliza swali, kichwa kipo hakipo? Wakamwambia kipo. Kipo, akamwambia kipo. Maana alipigwa kichwa kimoja akahisi kama kimeondoka, kabakia shingo tu mwili. Akauliza, jamani, aliuliza kwa lugha ya Kiha, ye bagabo umutwe ulimo? Mimi ni Muha original. Ye bagabo umutwe ulimo, yani kichwa kipo? Akamwambia kipo, kipo, kipo. Akarudi chini, akakaa chini, akashika mkanda, akauliza nini? Akaambiwa mkanda wa suruali, lakini kapigwa kichwa hiki. Lakini baada ya kutiwa nidhamu.
Sasa kuna watu wengine huwa hawana nidhamu mpaka watiwe nidhamu, mpaka watiwe nidhamu. Wale waliochoma Qur'ani Mwanza, subhanallah, subhanallah. Sheikh Kishki utanisaidia, lakini Abu Bakar, walipotokea wale waliotangaza utume, wakina Musailamatul Kadhab, Tulaihatul Aswadul Ansi, wakina Sajah, walipotangaza kwamba wao ni mitume na zaka wengine hawatoi, Abu Bakar alisema ayunqasu dinu wa ana hayyu, hivi dini ipungue na mimi nipo hai? Haipo, nitakupigeni vita mpaka mfe. Manake Musailamatul Kadhab alidai utume, akasema mimi ni mtume. Mwaka wa 10 alimwandikia barua mtume, akaambia min Musailamati Rasulillah ila Muhammad ibn Abdullah, barua kutoka kwa Musailama mtume wa Mungu kwenda kwa Muhammad mtoto wa Abdullah. Fa inni qad shuriktu ma'ak, nimepewa ushirika, falaka nisfu al-ard wa li nisfa, mimi nitakuwa mtume na wewe utakuwa mtume. Umar, Abu Bakar wakasema huyu jamaa hataki kuwa hai, lazima aondolewe. Mtume akamwambia mwacheni. Sasa siku zote mtu mpuuzi anapata wapuuzi. Akaambia mkiniona nimeinamisha kichwa mjue napokea wahai. Wakamuuliza anayeleta wahai kwa Mtume Muhammad ni Jibril, wewe malaika wako anayekuletea wahi nani? Akasema anayeniletea wahi ni Rahman. Akaambia haya, lete mfano. Lazima ulete, lazima mtu mpuuzi. Akasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu dhanabun wabilun wa khurtumun qasir, wa khurtumun tawil. Asema alfilu ndovu, wama adraka malfil, jambo gani litakujisha kwamba huyu ni ndovu? Lahu dhanabun wabil, ndovu anamkia mfupi. Ni kweli huyu shetani mkubwa huyu bwana. Alafu wa khurtumun tawil, na mkonga mrefu. Akamwambia ongeza nyingine. Akasema inna a'tainaka aljamahir fasalli lirabbika wajahir inna shani'aka huwal kafir. Akasema wattahinati tahna walajinati ajna walkhabizati khabza watharidati tharda. Abu Bakar akasema naomba jeshi la kwenda kumuondoa duniani, amefika pabaya. Watu wakaenda kumuondoa pabaya, akaondoka duniani. Walipokuwa watu wanaitwa wanamume, yule mwanamke anaitwa Sajah, naye alitangaza utume. Abu Bakar akamwambia ima urudi katika dini ulete toba, ama ninakuletea jeshi. Yule mwanamke akasema hapana, narudi Madina. Akarudi Madina akatangaza toba, akakaa chini ya ulinzi mpaka uhai ukapotea baada ya kutangaza toba. Kwa ndugu zangu, wana hivi viatu vimeenea majumbani mwetu. Tuangalie hata kanga za wake zetu. Wakati mwingine unaweza ukakaa chumbani na mkeo ukamwangalia, mtazame mkeo, mwambie elekea dirishani, alafu unamwangalia kuanzia kwenye kisogo mpaka chini. Umesikia bwana harusi? Kama nilivyokuambia bwana harusi, amna kulala. Oh, sijui unaswali swala za sunna, punguza kidogo, utaswali baada ya mwezi. Sawa? Baadhi ya kanga za wake zetu, ukizitazama baadhi ya kanga za wake zetu zina misalaba. Ndugu zangu, hivi kwa nini? Kwa nini iwe hivi? Mimi nadhani imefika pahala sasa tuweze kujitambua. Vijana wa Kiislamu, jezi za Barcelona zenye msalaba choma. Mnasemaje? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Choma ama weka ni kitambaa cha kupigia deki. Na mtu anaweza akasema huyu jamaa ana udini. Nakubali 100% mpaka kiyama isimame, na udini, lakini msalaba Muislamu kuvaa no. No, ni haram. Hakuna. Vijana wa Kiislamu, juzi nimeswali Manyema wiki mbili zilizopita. Niliswali nyuma ya kijana mmoja, nilikuwa safu ya pili, salati dhuhur. Amevaa suruali, amelegeza suruali mpaka kwenye miguu 12 ya penalty hapo. Siku hizi vijana ndivyo wanavyoita, miguu 12. Simeshanijua vijana? Inaitwa miguu shekishki, inaitwa miguu 12 hiyo. Wewe unakaa kwa wanaume huko TMK. Yaani suruali vijana wanateremsha mpaka huku, panaitwa penalty, miguu 12. Sasa yule kijana alikuwa amevaa t-shirt ya njano. Si hivyo tu, kilichoniudhi zaidi zaidi ni kwamba nguo ya ndani ilikuwa inaonekana, lakini kilichokuwa kichafu, akienda rukuu na sijida, eneo la haja kubwa, ile njia ya kwenda kule ilikuwa inaonekana. Sikuvumilia baada ya swala, sikuwa na subira.
Baada ya salamu alaikum, ile ya pili tu wa alaikum salam, nasimama naambia imam, naomba nizungumze. Akaambia Sheikh, subiri tufanye tasbih kidogo. Nikamwambia sawa. Nikakaa pembeni yake pale pale, anaweza akanisahau. Tasbih, subhanallah, alhamdulillah. Baada hapo tukaomba dua. Kusimama nikaanza kutoa Waislamu. Hivi ndugu zangu, hapa hapa ndani hapa tukisema turukuu, kuna wengine nguo za ndani hivi. Kwa nini masharo mnakuwa hivi? Kwa nini masharo mahensam? Kila mtoto wa Kitanzania ukimtazama hivi sasa, Sheikh Kishki, kama ana majipu, utamkuta anatembea namna hii. Yaani alafu kidogo hiki kidole hiki anakileta taratibu, kiushikaji, na papa anapandisha huku miguu 12 inakuja huku. Watoto wa Kiislamu, acheni uvaaji wa kipuuzi. Vaa. Angekuwa mwalimu wa biology hapa angetusaidia faida ya kiuno. Samaki hana kiuno, panya hana kiuno, mbuzi hana kiuno. Kwa nini mtu umepewa kiuno? Kiuno kina faida na kina kazi. Wallahi tena wallahi wallahi, kiuno kama hakifanyi kazi, nyumbani utakuwa hai haupo hai. Kwa nini nimechezea neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa Sheikh Kishki, mimi na wewe tunasimama bega kwa bega. Hivi viatu havifai, lakini nakuombeni mkitoka hapa, wale wanaouza vile viatu, tafadhali Waislamu mmewekewa mtego. Hamjijui kama mmetegwa? Hamjijui kama mmetegwa? Ukimgusa dunia nzima watasimama, dunia nzima itasimama. Hata mtu ambaye hana tahara atasema. Sasa tusiwatafutie sababu, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu, huyu aliyeleta hii biashara, Mungu amfilisi mali yake na ampe maradhi ambayo hayatopona. Na kila atakayevaa hivi viatu baada ya kusikia, Mungu ampe maradhi miguuni. Ndugu zangu katika imani, mnakumbuka kuna wakati walipitisha sheria ya ugaidi, mnakumbuka? Tulifanya dua pale mwezi wa Ramadhani hapo, 10 la mwisho, mnakumbuka? TV nyingi zilikuja Sheikh, siku ile hukuwepo. Lakini ile dua niliongoza mimi kuisoma. Zile karatasi nilinyang'anywa mpaka leo sijui kachukua nani. Sijui, kwa sababu baada ya kusoma ile dua karatasi niliziachia, lakini kuna mtu alizichukua. Lakini tatizo lake ni kwamba amechukua kichwani nazo. Ndio matatizo ya watu makafiri hao. Hapa kichwani kuna memory card. Kuna 60 GB. Hujafanya kitu. Nikienda sijida nasema na Mungu kama alivyosema Sheikh, ya Allah Al-Muiz. Allah ipo kichwani, Al-Muiz ipo kichwani. Mnakumbuka tuliomba dua pale, tukawalani. Nini kilichotokea bungeni? Mnakumbuka? Mungu aliwapiga mtetemeko wa ardhi. Nakumbuka kuna baadhi ya waheshimiwa waliruka viti vya bungeni. Huyo ameshafika nje. Sasa walimgusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi namuomba kila Muislamu hapa akiondoka, rakaa mbili zinatosha saa 8 usiku, bila kupiga kelele, taratibu. Sheikh, haya ndio maandamano mimi nafundisha hayo. Maandamano saa 8 usiku. Maandamano saa 8 usiku. Amka, piga mswaki, tawadha, sali rakaa mbili. Kila adui wa Uislamu ndani ya Tanzania Mungu amuondoe. Ndani ya vyama vya siasa wamejaa kibao. Ndani ya serikali wamejaa kibao. Hawataki Waislamu. Mimi nataka kuwaambia makafiri wa Tanzania ambao wanachukia, Mungu alishapanga Waislamu waumbwe Tanzania wawepo. Kwa hiyo hamwezi kutuondoa. Mungu alishapanga hivyo. Vioni hamwezi kuondoa, serikalini hamwezi kuondoa, bungeni hamwezi kuondoa, mtasukumana huko huko, mtalishana rushwa nyinyi kwa nyinyi, lakini Mungu alishapanga. Uislamu upo hatarini. Uislamu ni dini ya Mungu, lakini sisi Waislamu wenyewe ndio tunaandamwa. Nimerudi haji, Sheikh Kishki, nikupe mpya iliyotokea mwaka huu Madina. Nimerudi tarehe 24 Novemba, siku ya Alhamis. Mpaka leo nadhani sijui tarehe siku 15 au 16. Ilikuwa siku ya Jumanne mwezi Novemba. Nimeondoka Madina tarehe 23.
Saa 4 usiku ndio tuko airport pale. Tumeondoka Alhamis, Ijumatano, Ijumaa 4 Maghrib, imamu wa msikiti wa Madina alisimama. Alikaa kimya, akashindwa kuvumilia, akasimama. Lakini tuliofaidi ni sisi tunaofahamu Kiarabu. Alisimama simu. Wallahi Sheikh Kishki, ni ajabu, inatia aibu, hasira. Mtu yupo mbele ya kaburi la Mtume pale penye ziara ya Mtume, anapiga simu, hana adabu. Hana adabu. Yupo Raudha. Raudha. Na Mtume amesema baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna. Kati ya nyumbani kwangu na mimbari yangu ni viwanja. Simu zinapiga music. Music. Imam akasimama akasema, akawaambia mahujaji na Waislamu, hamna adabu na Mungu na Mtume. Akaambia hamna adabu, Mtume amelala hapo. Aliyesema Mtume amelala hapo, hamuoni adabu. Akaambia someni aya, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah. Ni haram kupiga kelele msikitini kwa Mtume. Wakati Umar ibn Khattab walikuja watu wawili kutoka Taif, wakapiga kelele. Umar akamwambia niitieni hao jamaa. Wakaita, akamwambia min aina antuma, mnatokea wapi? Akamwambia min ahli Taif, sisi tunatokea Taif. Akamwambia lau kuntuma min ahli almadina la awja'tukuma darban au la darbatukuma darban, kama mngelikuwa ni wakazi wa Madina ningekupigeni vizuri. Tarfaani aswatakuma fi masjid rasulillah, mnanyanyua sauti zenu katika msikiti wa Mtume. Sasa imamu, sasa haikutafsiriwa Kiingereza wala Kihindi, tuliofaidi ni sisi tunafahamu Kiarabu. Baada ya hapo kuna ule msikiti wa Mtume ule wa asili wa mwanzo. Hapa katikati pana uwanja, pana mevuli. Ilikuwa Jumanne, Jumatano salatul maghrib, salatul asr. Tumeswali mbele kuliani kwangu kulikuwa kuna zile yale madumu ya maji ya Zamzam. Mtu mmoja ndani ya swala, simu imeita, inapiga music ndani ya swala na ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu. Yani kutoka pale na alipolala Mtume ni kama hapa na kwenye mlango pale. Sasa kumbe kuna mtu nyuma kwenye safu ya nyuma ilimuudhi. Alipotoka huku baada ya salamu, sababu yule bwana hawajuani lugha, alifika akamshika mabegani kama vipi? Afa akaondoka. Hakumsemesha kitu, ilikuwa ni hasira. Katika msikiti ule pale Ibadhi, Masjid pale Magomeni, nimeswali magharibi siku moja, amepigiwa mtu simu, simu yake inaitwa Kimasomaso mwanangu. Basi ile simu ilivyokuwa inamsumbua amekaa namna hii tu. Zima. Mimi nipo nyuma, lakini nikimwambia zima swala sina. Lakini kimasomaso mwanangu anabonyeza, simu inakata. Mwisho inarudia tena. Simu zetu zina bongo flavor. Simu zetu zina mambo ya ajabu. Zina mambo mengi ya ajabu, mambo mengi ya ajabu. Sasa ndugu zangu, lakini majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasitumike vibaya. Namuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atunyoshee mambo yetu. Maadui wote wa Uislamu Tanzania Mungu awaangamize. Maadui wote wa Uislamu Mungu awaangamize Tanzania. Maadui wote wa Waislamu Tanzania Mungu awaangamize. Wakiwa katika vyama vya siasa Mungu awaangamize. Wakiwa katika serikali Mungu awaangamize. Wakiwa katika bunge Mungu awaangamize. Wakiwa popote pale katika dini nyingine Mungu awaangamize. Mwenyezi Mungu atuweke salama. Mwenyezi Mungu alete baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu alete amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu alete kheri katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu alete usalama katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu alete mvua yenye kheri na amani katika nchi yetu. Ndugu zangu katika iman, huwa napenda kumalizia msemo unaosema siku zote unaposema kama alivyosema rafiki yangu Sheikh Nurdin kwamba hawa mashehe wamezidi dogo tu nalo kila dogo, hawa mashehe kitu kidogo wanashikia bango. Shauri yao liwalo na liwe. Wasema potelea mbali. Sasa kuna methali moja ya Kiswahili inasema ukifuata barabara iliyoandikwa hii sinaitwa kawa, inaitwa Ali Hassan Mwinyi, sio? Kiana moja Kawawa. Haya. Ukifuata barabara iliyoandikwa potelea mbali, mwishoni utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Makabila yanayoishi pale, kabila la kwanza ole wako kuja hapa, kabila la pili umeyataka mwenyewe. Salamu alaikum.